Lakini niwakumbushe recently, ndugu zangu mawakili vijana, naomba niwakumbushe umuhimu mkubwa sana tulionayo wa kuihami tasnia yetu ya sheria na taaluma yetu ya uwakili. Na tumeshuhudia kwa wale ambao mnafuatilia mitandao ya kijamii hivi karibuni, wakili wetu mwandamizi Senior Mpale Mpoki mwenye roll namba 509 akisimamishwa uwakili miezi 6. Lakini mtafahamu kuwa kama leo hii Senior Mpale Mpoki mwenye roll namba hiyo ya 509 anasimamishwa uwakili, sisi ambao tunakuja kupata roll namba za digit 4 tutapigwa kabisa na makofi nafikiri. Kwa hiyo ni lazima mfahamu kwamba kuna hilo shambulio, na kwa kweli sio jambo la kuchekesha ndugu zangu, ni lazima mjiandae kwa sababu Mpoki ameanza kupractice mwaka 89. Wengi wetu humu, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijazaliwa. Kama leo hii hawezi hata kuheshimika tu kwa mchango ambao aliutoa katika sheria zetu, jiulize sisi ambao tunaanza ni kitu gani kile, kwa sababu kuna kama watafanikiwa kutujengea hii fear ambayo inakuja kuwa maana yake mwisho wa siku hata hawa wateja ambao tunawapata hawataona sisi role yetu kama mawakili ni nini, kwa sababu anaona huyu nitaenda naye pale, lakini pale ambapo anaenda anaweza akasimamishwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kuona kwamba labda mtu ambaye anaweza akatusaidia ni huyu. Kwa hiyo ndugu zangu mawakili na mawakili vijana ambao mnakuja kwenye hii tasnia, lazima mfahamu kwamba matukio haya yanatokea sio kwa bahati mbaya kabisa, ni mashambulizi ya makusudi dhidi yetu kama mawakili, mashambulizi ya makusudi dhidi ya tasnia yetu ya uwakili. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana ndugu zangu, na wa kimsingi kabisa, kwamba ni lazima tuweze kuihami hii tasnia yetu, kwa sababu hata mfanyabiashara kitu cha kwanza anacholinda ni biashara yake. Sisi hatuna biashara nyingine tofauti na hii ya uwakili, ndio tuliosomea. Ikiharibika tutaenda wapi? Kwa ni lazima mjiandae. Maelezo rasmi ya chama yatatoka, na nyie kama mawakili vijana ni lazima muwe mstari wa mbele. Na mimi mwenyekiti wenu nawaambia ukweli kabisa, mimi pia nitakuwa mstari wa mbele. Sitaweza kuongoza zaidi ya wanachama 8,069 kuwawekea fear ya kuogopa, lakini nitaongoza ili tuweze kudai haki yetu, ili pia na mkate wetu usije ukaharibika. Kwa hiyo yanapotokea mambo kama haya, na waasa tufuatilie, tuchukue hatua, tupate taarifa sahihi, tuchukue hatua, ikiwa ni pamoja ya kufungua kesi za kikatiba, kupinga matumizi mabaya ya kiofisi, na tushiriki katika mageuzi ya sheria hizi mbaya ambazo zilizopo sasa hivi, ambazo ni sheria ambazo zinatukuza watu. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiangalia setup ya ile sheria, mwanasheria mkuu wa serikali ndiye mlalamikaji, lakini pia ni mjumbe pia katika hiyo kamati ya kufanya maamuzi. Sasa unamtuhumu mtu, lakini pia wewe ni mjumbe. Sasa unaweza ukaangalia mazingira yote, kura ziko tatu, kura mbili ya mwanasheria mkuu, huyo mwenyekiti, sisi tunatoa mtu mmoja. Kwa hivyo hawa watu wawili wakiconspire, huyu hana kazi. Hebu imagine vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio maana tuna wajibu mkubwa ndugu zangu, kama unamtuhumu mtu, mtuhumu na mpeleke kwenye independent institution ambaye anaweza akapata haki yake. Na huwezi kusema kuna independence of judicial kama hakuna independent bar association. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia hilo kwa muhimu, na tunahitajiana kwa kweli. Sisi wote ni maafisa wa mahakama, mahakama inatuhitaji, sisi tunahitaji mahakama. Kama hiyo ni rahisi, remove Bar Association, alafu uone kama hizo kazi za kimahakama zinaenda. Cha mwisho ndugu zangu, nataka niwaachie na neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8. Inasema kwamba bali waoga, wasioamini, wachukizao na wachawi na waabuduo sanamu, wote hao Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto kwa kiberiti, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Kwa hivyo ndugu zangu, leo unaweza ukaona mzee Mpoki amempata haya, ukaona wewe hayakustahili, huruhusiwi kufuatilia, huruhusiwi kufahamu kitu chochote kuhusu Mpoki, sababu yalianza na Fatuma Karume, yakaja kwa Jebra Kambole, yakaja kwa Wakili Kilatu, sasa hivi yamekuja kwa Mpoki. Kesho ni wewe ambao una namba ya 10,000 digit 4, hawa wanamaliza muda wao, wewe nani atakutetea kwa wakati huo? Kwa hivyo nawaasa ndugu zangu kwamba msiogope, tusimame imara, umoja wetu ndio nguvu zetu mawakili vijana.